Zimekuwa chungu,
Your marriage is full of pain.
yaani ndoa zenu zimejaa uchungu mwingi,
Your children are suffering and afflicted.
watoto wenu ni wanaumia na kuteseka.
Your husband is in the snare of the devil,
Yaani sasa mume wako ako katika mikono ya shetani
and the devil is tormenting him.
na shetani anamfinyilia.
Let me remind you, there is a solution.
Wacha nikukumbushe, kuna jawabu.
When you believe in Jesus,
Wakati utamwamini Yesu Kristo,
nothing is impossible with Jesus Christ.
hakuna kitu kigumu kwa Yesu Kristo.
Jesus is able to change the situation.
Yesu anaweza kubadilisha hali.
Don't think that you have too small faith that cannot do a miracle.
Wacha usidhani ya kwamba uko na imani kidogo zaidi ambaye Yesu Kristo hawezi ponya.
Katika dunia hii But Jesus cannot cure. No sin in this world
Hakuna dhambi katika dunia hii
that Jesus cannot forgive.
ambaye Yesu Kristo hawezi samehe.
He said this.
Anasema hivi
He forgives all our sins
ya kwamba ametusamehe dhambi zetu zote
and he heals all our diseases.
na akatuponya magonjwa yetu yote.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He heals all our diseases
Ametuponya magonjwa yetu yote
and he forgives all our sins.
na akatusamehe dhambi zetu zote.
I want you to listen. Kuna kitu inafanyika saa hii. And people are tormented.
Akaona ya kwamba watu wanaumia na watu wanafinyiliwa,
And now he's sending the Lord Jesus Christ to come in the world.
na akatuma Yesu Kristo aje ulimwenguni.
That when he comes in the world,
Wakati anakuja duniani,
he will come to save the world.
anakuja kukomboa dunia,
He will come to heal the world.
anakuja kuponya dunia.
The Bible says, by the stripes of Jesus, we are healed.
Biblia inasema kwa mapigo ya Yesu Kristo sisi tumepona.
When Jesus was suffering,
Wakati Yesu alikuwa anateseka,
he was suffering because of you.
alikuwa anateseka kwa sababu yako.
When Jesus was beaten,
Wakati Yesu alikuwa anapigwa mijeledi, alikuwa anapigwa kwa sababu yako.
he was beaten because of you. When he carried the cross,
Wakati alikuwa anabeba msalaba,
he carried the cross because of miracles.
miujiza si ya mitume,
It is not for the apostles. It is for those that have received the Holy Spirit.
ni ya wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
When you receive the Holy Spirit,
Wakati umepokea Roho Mtakatifu wa Mungu, wakati unaomba,
when you pray, miracles begin to happen.
miujiza inaanza kutendeka, kwa sababu Roho Mtakatifu atakusaidia, atakutia nguvu na atakupatia ushindi.
Because the Holy Spirit will help you, will strengthen you, and will give you victory. Listen, women.
Sikiza wa mama, sikiza wanaume, sikiza vijana.
Listen, men. Listen, young men. Without the power of God,
Bila nguvu za Mungu, shetani atawashinda.
the devil will overcome you. You'll never win.
Hamtashinda, hamtaweza kushinda, hamtaweza kutembea katika ushindi.
You'll never overcome. You'll never walk in victory. You need the Spirit of God.
Mnahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu.
But those that are hungry
Wale ambao wana njaa, wale ambao wana kiu,
and those that are thirsty will receive the Holy Ghost of God.
wale watapokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
When it comes on you, you'll be another kind of a man.
Wakati anaingia ndani mwako, utakuwa mtu wa tofauti.
No witchcraft will shake you.
Hakuna mchawi atakutingiza.
When you confess
Wakati unakiri ya kwamba utakufa, wewe utakufa.
you will die. But when you confess life,
Wakati unakiri ya kwamba wewe una uzima, unapokea uzima.
you will receive life. When you confess poverty, you will die poor.
Wakati unakiri umaskini, wewe utakufa ukiwa maskini.
When you confess you are defeated,
Ufikiri ya kwamba umeshindwa, wewe utashindwa.
you will be defeated. Those that have received Jesus,
Wale ambao wamempokea Yesu
they confess with their mouths
wamekiri na kinywa chao ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
that Jesus is Lord. When you confess with your mouth that Jesus is Lord,
Wakati unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana,
he comes into your heart.
anaingia ndani ya moyo wako.
And when he comes in your heart,
Na wakati anaingia ndani ya moyo wako,
he brings changes into your life.
analeta mabadiliko.
I come and bow before you.
Kwa sauti kama mwambie Mungu nimekubali. Mimi nimekubali utawale maisha yangu. Kama ni mgonjwa, ambia Mungu nimekubali uniponye. Kama unasumbukana na ndoa, ambia Mungu nimekubali uponye ndoa yangu hii jioni. Mtu aombe, hii ni wewe na Mungu.
Achana na mwenye karibu na wewe, wewe na Mungu hapa saa hizi.